Tunaendelea na mada yetu hapa ndani, tulikuwa tunazungumzia umbea kwenye familia. Je, unajenga au unabomoa au unaimarisha uchumi wa familia?
Au unabomoa.
Tingisha. Umbea unaimarisha uchumi au mnapoteza muda tu hapo?
Tunapoteza muda tu.
Yeye. Ulikuwa unasema kuna tofauti kati ya umbea
Hamna hata uchumi.
Na ufitishana
na ufitinishaji. Haya, shoga yangu, tofauti yake ni nini?
Yaani umbea, yani mtu kaona jambo la ukweli. Ushanifahamu?
Ndio.
Kama mimi Mijaria si nimemsema huyu.
Ne.
Lakini sasa nani huyo?
Adrian.
Adria amekuja amemweleza Bijaria. Tingisha akakusema 1 2 3. Hapo ushanifahamu? Lakini sasa huyu sasa hajaishia hapo.
Hajaishi hapo.
Kazunguruka. Lakini sasa huyu mimi kweli nimefanyaje? Nimemsema.
Umemsema.
Wakati huo anapokuja kuniuliza mimi kama mimi nimemsema, nitakataa tu, lakini uso wangu unaashiria, unasoma kama jambo nimezua. Ila nasema tu, sijasema. Aka, mimi sijasema. Huyu sasa ndo mbea. Na mfitinishaji anachukua maneno kwangu mimi, anapeleka, alafu anachukua kwa
Anapeleka.
kwa yule
yule, anarudisha.
Anarudisha kwako.
anarudisha.
Kwa hiyo anawavuruga.
Anatuvuruga, akili zetu zinakuwa zimechanganyikiwa.
Alafu hao ndo wengi.
Hao wamejaa mjini.
Sana sana. Na mimi nasemaga ni
Yaani hao mjini wamejaa.
Wako wengi sana.
Yaani hawana maelezo ninavyokuambia.
na bora mtu awe mbea kuliko awe.
Yaani bora wanaleta maneno ya ukweli, huwa ataniuliza uso wangu
Anakuwa tu muda ule hajatumwa.
Anasema ukweli.
utahayari, lakini hajatumwa pia naye. Ndio tunaporudi
Kwa kweli umbea
Lakini
kipengele cha umbea.
ni pale hapo umeongea point.
afadhali
Umbea ni pale ambapo unaenda kusema jambo la mtu na hujatumwa wala hujaulizwa.
Na hujatumwa wala hujaulizwa, huwa ni umbea.
Ndio hivyo hivyo.
Sasa wewe utapokuja kuniuliza mimi nina tahayari. Ndio, sijasema, lakini roho yangu sema maneno nimezua. Maneno nimezua. Wewe kukatalia katika uso, sijasema, lakini ni kweli. Lakini sasa huyu ndo nani? Ndo mbea.
mbea
Ndio mbea.
Na ule mfitinishaji. Tumekaa watu watatu katika maisha wanawake, mkikaa watu watatu,
Hapa akai sawa.
lazima
nikinyanyuka lazima nasemwa.
Uliwaona wale?
Yaani lazima nasemwa. Yaani katika watu watatu akinyanyuka mmoja, mmoja umemalizwa.
Lazima uliwe kweupe.
Yaani lazima ufe.
Mimi hapo nataka kuuliza Tingisha. Unajua kuna namna tukionekana vijana kwenye familia sisi ndo tunasema umbea kidogo at least. Unazungumziaje watu wazima?
Yeah.
Mshangazi kakaa huko, mamdogo, bibi kakaa huko, kazi yake kuleta maneno kupeleka huko, afu tena unakuta anakuharibia kwa vijana wenzako, yani anaharibu hadi kwa wajukuu.
tena ndio wanaongoza hao.
La.
Kuna mwaka mmoja ama na uwawa mana lasuli nilipata mchumba.
Hao ndio wanaongoza.
Mchumba alikuwa na hela kishenzi. Familia sasa haiwezekani. Yule Mwajuma siku hizo anaitwa Mwajuma.
Mwajuma.
Yule Mwajuma hawezi kuwa na mwanaume kama yule. Si hapa tujapata wanaume kama yule. Ye yule mtoto mdogo anakuja kuchumbiwa na mwanaume mwenye hela kama yule.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa katika haiwezekani nini kimetokea? Yule mwanaume
Pole.
Akaamsha.
mwanaume nikakosa. Hivyo vitu kwenye familia ni vipo vimeanza. Sasa hao ni watu wazima waliokuwa kunidiskasi mimi mtoto mdogo kwa sababu gani nataka kuolewa na yule pale mwanaume mwenye hela.
Sababu zinazopelekea watu wazima kuwa na tabia za umbea umbea na ufitinishaji ni nini?
Roho mbaya na uchawi tu.
Wivu au
Yaani roho mbaya na uchawi wa nafsi. Kwani mwanga si mpaka aruke. Yaani ukiwa mbaya tu katika nafsi na roho mbaya basi wewe ni mchawi.
Unakamilishwa.
Yaani unakamilishwa tu. Yaani wambea wote sasa hivi nitawapa vyeo vyao na vya uchawi tu. Mbea yoyote ni mchawi tu.
Tingisha. Mimi naomba nikuulize, unazungumziaje swala la familia, let's say mke na mume ndani, yanatoka maneno nje sasa yanakuja kwa mwanamke, au mumeo jana tumemwona kasema, unajua ile nani fulani ile nyumba za wageni.
Niulize. Nimeachwa. Mie mwenye nimeachwa.
Sija
Mimi nimeachwa kwa maneno ya kuambiwa